Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali na kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani, vita kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina, lakini vile vile vita vya Urusi na Ukraine vikizidi kupamba moto, na rais wa Urusi mwamba Vladimir Putin ametoa tamko kwamba nao pia wanaweza wakaachia silaha zenye hadhi kama ambazo mataifa ya magharibi wameweza kuipatia Ukraine ili waweze kuishambulia Urusi. Mwamba rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba na wao pia wanaweza kutoa silaha kama hizo ili kushambulia mataifa ya magharibi. Mengi zaidi utayafahamu hapa, ambatana nami uweze kufahamu kiundani zaidi taarifa hii kutoka huko ambapo Putin aonya kuwa Urusi inaweza kutoa silaha za kuyashambulia mataifa ya magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa Moscow inaweza kuzipa silaha nchi kwa nia ya kushambulia malengo katika nchi za magharibi. Bwana Putin ametoa kauli hiyo huku akikosoa hatua ya nchi za magharibi kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu. Nchi kadhaa zikiwemo Marekani zimeipa Ukraine ruhusa ya kushambulia malengo ndani ya Urusi. Hatua kama hiyo inaweza kusababisha matatizo makubwa sana, Bwana Putin aliwaambia waandishi wa habari wa kigeni. Ikiwa mtu anadhani inawezekana kusambaza silaha kama hizo kwenye eneo la vita ili kushambulia eneo letu na kuleta matatizo kwa ajili yetu, kwa nini hatuna haki ya kusambaza silaha za hadhi kama hiyo katika maeneo ya dunia ambako kutakuwa na mashambulizi kwenye vifaa na maeneo muhimu ya nchi hizo? Rais wa Urusi alisema. Haya ni majibu yanayoweza kuwiana, tutafikiri juu ya hilo. Hakutaja nchi ambazo Moscow inaweza kuzisambazia silaha. Bwana Putin alitaja Ujerumani ambayo hivi majuzi iliiambia Ukraini ilikuwa huru kulenga shabaha ndani ya Urusi kwa silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na Ujerumani. Wanaposema kwamba kutakuwa na makombora zaidi ambayo yatalenga shabaha kwenye eneo la Urusi, hii inaharibu kabisa uhusiano wa Urusi na Ujerumani, Bwana Putin alisema. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameipa Ukraine ruhusa ya kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kushambulia maeneo ya Urusi, lakini karibu na eneo la Kharkiv pekee. Ikulu ya White House imesema Ukraine haiwezi kutumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS katika ardhi ya Urusi. Ukraine imetumia silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi katika siku za hivi karibuni. Seneta wa Marekani na afisa mmoja wa nchi za Magharibi aliliambia shirika la habari la Associated Press siku ya Jumatano. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea kaskazini mashariki mwa Kharkiv tangu Urusi ilipofanya msukumo katika mpaka wa kaskazini mwa Ukraine. Kharkiv, mji wa pili wa Ukraine, uko kilomita 30 tu kutoka mpakani. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Lord Cameron amesema ni uamuzi wa Ukraine kuamua jinsi ya kutumia silaha za Uingereza na kusisitiza kuwa ina haki ya kushambulia maeneo ya Urusi. Ukraine inasema makombora ya Korea Kaskazini yanatumiwa ndani ya ardhi ya Ukraine, na mashirika ya kijasusi ya magharibi yanasema Urusi imekuwa ikitumia ndege zisizokuwa na rubani zinazotengenezwa na Iran katika mzozo huo. Urusi ilianzisha uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari 2022. Bwana Putin alikuwa akizungumza na wanahabari wa kigeni katika kongamano la kiuchumi la kimataifa la kila mwaka la St Petersburg. Pia alionya kuwa nchi za magharibi zilikosea kudhani kuwa Moscow haitatumia silaha za nyuklia kamwe. Kwa sababu fulani, nchi za magharibi zinaamini kwamba Urusi haitawahi kuzitumia, Bwana Putin alisema alipoulizwa na Reuters kuhusu hatari ya kuongezeka kwa matumizi ya nyuklia dhidi ya Ukraine. Tuna mwongozo wa nyuklia, angalia unasema nini ikiwa vitendo vya mtu vinatishia uhuru wetu na uadilifu wa eneo. Tunaona kuwa inawezekana kwetu kutumia njia zote tulizonazo. Hili halipaswi kuchukuliwa kirahisi au kijuujuu. Bwana Putin pia alipuuza wazo kwamba Urusi ina mpango wa kushambulia eneo la NATO. Hupaswi kuifanya Urusi kuwa adui, unajiumiza tu kwa hili. Unajua, Bwana Putin alisema hivyo. Walizani kwamba Urusi ilitaka kushambulia NATO. Nani Alikuja na hii. Hii ni upuuzi mtupu, unajua. Huyo ni mwamba rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumzia kinachoendelea huku mataifa ya magharibi yamekuwa yakiendelea kuipatia silaha Ukraine, lakini safari hii wameweza kuwapatia Ukraine silaha za masafa marefu ili waweze kuishambulia Urusi. Hivyo naye amesema kwamba wanaweza wakatoa silaha za masafa marefu kwa ajili ya kushambulia mataifa ya magharibi, lakini hajataja ni sehemu gani au nchi gani ambazo wanaweza wakapeleka makombora hayo au silaha hizo za masafa marefu kwa ajili ya kushambulia mataifa ya magharibi. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.